Ninakuja hapa kwa hiyo heshima kwa sababu Mheshimiwa Matiang'i alipotangaza kwamba anataka kuwa rais, and because we know each other for many years, tukapanga mkutano wa masaa 4, wanaume wawili kwa room yenye tulifunga. Msiulize tulifanya nini, muulize tulisema nini. Matiang'i told me many things, but today I want to tell you, you turned me wakati ulisema kwamba unaomba kuwa rais and because you have a dream kwamba in 2 years if president you would apply brutal government efficiency. Those were his words. Brutal government efficiency. What that means ni kwamba an efficient government does not tolerate corruption. Shida ya Kenya ni corruption. Vile mnaona our president saying anataka inji iende Singapore style na anazungumza vile atatumia pesa trilioni 5, hajui shida ya kwenda huko sio pesa. Shida ya kwenda huko ni kwamba mawaziri wake Duale, Murkomen, wote mnawajua ni waizi. Pesa ya kutupeleka huko wanakula. Even if you give them, they're going to share the money, we will not get there. Fred, I want to urge you, vile Wakisii wako na wewe, shikana na George Natembeya. Huko kwetu tuko na Mudavadi na Wetangula. Mimi Khalwale na George Natembeya, we have buried them. Now they have resorted shooting at us. Yesterday they almost killed me outside Wetangula's home.
Mheshimiwa William Ruto, hawa viongozi tuko nao hapa, huyo ni Martha Karua, George Natembeya, Boni Khalwale, Fred Matiang'i, huyu ni Wamunyoro, huyu ni mimi na wale wote ambao tunakupinga. Usijaribu kutuua kwa sababu nchi itachomeka.
Iko hivyo.
Your Excellency President William Ruto, you have your way, but we will have our say.
Na wewe Mheshimiwa William Ruto, tunakutuma nyumbani kwa sababu ya sera zako. Wewe ukisimama unadanganya wananchi ati SHA inafanya. Mimi kama seneta wa Nyamira nikiwa Ekerenyo, nataka niulize wananchi, SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya haifanyi? Ruto ni muongo si muongo? Alisimama kule bunge akasema eti amelinda kilimo, ati wakulima wa chai, ati amewapatia bonus ila hamjawahi ona. Huyo ni ukweli kweli? Huyo ni ukweli ya Marongo? Bonus mlipata ngapi? Ngapi? Si wewe ni mtu wa kwenda nyumbani? Haya, sasa nikisema harambee tufunge na one term, nikiita Mheshimiwa Matiang'i, harambee! Harambee!